Mkono wake uwe juu yako.
May his hand be upon you.
Baraka za Bwana ziwe pamoja nawe.
May his blessings be with you.
Ulinzi wa Bwana ukuvingile pande zote.
May his protection surround you.
Neema ya Bwana ikutetee.
May the grace of God speak favorably for you.
Amen.
Amen.
Wow. Asante baba. Amen. Amen. Hongera sana. Haya, anafuata. Ngaki pembeni pembeni. Hongera sana. Amen. Haya.
Kwa kweli ni furaha kubwa sana kuona tukio hili limetokea kwa mchungaji wetu, Mchungaji Agnelius Ndunguru. Tunajua jinsi ambavyo amekuwa baraka Songea Revival. Kwa hiyo tukio kama hili kutokea kwake ni jambo la maana sana ambalo linafungua wigo mkubwa sana wa utumishi wake. Kama alikuwa baraka namna ile, sasa juu ya upako huu alioupata atakuwa baraka maradufu. Kwa hiyo tunayo furaha kubwa sana kushiriki pamoja naye katika hili tukio la baraka. Mchungaji, Mungu akubariki sana, kazi yako ni njema. Tunakusubiri Songea ukafanye kazi njema, maana Bwana amekutoka muhuri leo huduma yako. Mungu akubariki sana.
Asante.
Amen. Amen.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Amina. Na mimi kwanza namshukuru Mungu, namshukuru Mungu sana ambaye amemwezesha mchungaji wetu leo amesimikwa rasmi. Tunamshukuru Mungu. Tunajua safari yake haikuwa rahisi, ilikuwa ni safari ndefu yenye milima, mabonde, lakini hatimaye Mungu amewezesha. Tunabarikiwa na huduma yake Songea Revival, tunampenda na tunamsubiri kwa hamu. Yale mafuta aliyoyapata leo yatakuwa ni maradufu ya yale mafuta ya Mungu. Lakini kipekee namshukuru maua wake, maana alisugua goti, alivumilia muda mrefu, baba akiwa chuo akamwombea, akatunza familia. Mungu akubariki sana mama.
Amen.
Asifiwe. Nami ninayo furaha siku hii ya leo nikiwa kama ni mke wa mchungaji Agnelius Ndunguru ambaye siku hii ya leo amesimikwa. Ninamshukuru Mungu sana kwa kipindi chote, miaka 3 sio kitu cha kawaida. Mungu alimlinda, alimpigania. Wengi huwa wanaishia njiani, lakini kwa uvumilivu wake hatimaye siku hii ya leo ameweza kupata cheti cha kusimikwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa jambo hili, amevumilia mengi kwa muda wote wa miaka hii 3, na niseme kwamba ameitwa kwa ajili ya kazi ya Mungu kama vile askofu wetu anavyotuasa kwamba miaka 13 ya mwaka wa uamsho tunamtaka Bwana na nguvu zake. Hii kauli mbiu inabidi aitendee kazi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ameitwa kwa ajili ya kumtumikia shauri la Bwana, na vile vile siwezi kukaa kimya kwa ajili ya kanisa la Songea Revival, nikianzia kwa mchungaji wetu kiongozi, Mchungaji Severini Mbuzi.
Ambaye ni mlezi wetu, ambaye ametubeba tangu kipindi chote ambacho cha mwanzo wa masomo yake miaka yote mitatu. Mungu ambariki sana, na ninashukuru sana kwa niaba ya familia hii ya mchungaji Agnetius Ndunguru. Si kitu cha kawaida, ni kwa wachungaji wachache sana wenye moyo kama huu. Lakini pia sitamsahau mama yetu mchungaji kiongozi Mama Severin Kusi, pia wako pamoja na baba yetu mchungaji kiongozi Severin Kusi. Mungu ambariki pia. Lakini pia sitawasahau wazee wa kanisa na baraza la wazee wa kanisa la Songea Revival pamoja na washirika wote kwa ujumla. Mungu awabariki sana kwa kujitoa kwao kwa hali na mali kwa kipindi chote ambacho alikuwa masomoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia vile vile nipende kuchukua nafasi hii kushukuru msafara ambao wamekuja wametusindikiza kwa ajili ya hili tukio. Mchungaji wetu kiongozi pamoja na mama, katibu wetu wa kanisa Esther Kulumla na dada Pendo na kaka yetu Ibu. Mungu awabariki sana.